Aje?
Wajuaje mke wangu?
Daktari, contract ina makosa.
Kunaendelea nini?
Hakuna wakati wa kufikiria, maanake mpango wa NELSON uanza baada ya siku 4. Mimi nakupa siku moja tu. Vita kati ya mapenzi na pesa ni hatari. Hawa wamepofushwa na adui anazidi kujinoa. Kama Messina hakunijua, basi Hawa ni mzuri.
Tutakuwa pamoja mpaka kieleweke.
Huyu mpuzi ananichukizia. Na unataka
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa, na leo nimekusogezea moja kati ya highlight makini kabisa ya kipindi chetu cha Selina, ambapo utaweza kupata mambo kadha wa kadha ambayo yameendelea. Unachotakiwa tu ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment ili kwa moja kati ya watu ambao mnapata vitu vitamu kama hivi. Kipindi cha Selina kilianza pale ambapo tunamwona mtaalam alikuwa akiwafuata kwa nyuma, ambapo tunamwona CHICHI pamoja na Selina walikuwa hapa wakijaribu kubadilishana zile flash disk. Sasa basi mtaalam ama kijakazi moja makini kabisa wa Messina ambaye anaitwa Zoe, Zahabu, no, Zoe, basi aliweza kufika pale akawa anapiga picha ili kuhakikisha tukio zima analichukua. Basi aliweza kupiga picha wakati ule wakiwa wanafanya hii kitu. Ndio kama unavyoona hapo basi Selina alikuwa amebebelea moja kati ya begi ambalo lilikuwa lina vitu mbalimbali mle ndani kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea katika nyumba ya Mackenzie. Sasa basi ndio kama unavyoona hivyo, waliweza kupeana kukabidhiana vitu mbalimbali na wakiwa wanaambizana kwamba unachotakiwa ni kuwa makini sana, kwa sababu huwezi jua nini kinachoendelea. Pia inachotakiwa ni kuwa makini sana kwa sababu watu wengi wanaweza kuwafuata na wanaweza kujua nini wanachokifanya. Kwa hiyo kinachotakiwa ni umakini wa hali ya juu kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, baada ya hapo tunaruka katika upande wa pili kwamba tunakutana na Keti ambaye ni moja kati ya assistant managers wa Dr. Leshan ambaye alikuwa sasa amechukua document hapa akijaribu kuzipeleka kwa bosi wake ambaye ndo huyo. Basi baada ya kufika hapo aliweza kumpa kwamba hizi hapa ndo document ambazo unatakiwa ama nimemaliza kuzijaza, zinatakiwa zipitishwe ili kuendelea. Ndio kama unavyoona hapo basi Keti aliweza kumpa Dr. Leshani hizo information lakini tujue kwamba Dr. Leshani basi ashaanza kumtamani tamani, si unajua wanaume kwa kutamani tuko vizuri sana na tutaendelea kuwa hivyo hivyo. Ya, basi baada ya hapo Dr. Leshani basi aliweza kupokea kile kitu. Baada ya kupokea aliweza kuachana na Keti, lakini kwa kweli ni binti mzuri sana hata Dr. Leshani hawezi kujizuia. Mrembo kama huyu yani umwachie hivi hivi itakuwa ni vigumu sana kutokana na uvumilivu wa mwanaume ulivyo. Ya, basi baada ya Keti kufikisha zile information aliweza kupigiwa simu Dr. Leshani, na hiyo simu basi ilikuwa kuna mtu ambaye anataka aonane naye. Ndio kama unavyoona hivyo basi kulikuwa na mtu ambaye tunajua kwamba anataka amchukue wafanye kazi kwa pamoja, juu kwamba wamemkubali katika ufanyaji kazi wake. Basi yule mtu aliweza kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, waliweza kuyajadili ama kuyajenga juu ya kazi ambapo wanatakiwa wafanye ili kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakaa poa. Ya, ndo kama unavyoona hapo basi jamaa pindi anajaribu kuelezea, lakini aliweza kutamka neno ambalo lilimweka katika wakati mgumu. Eti aliweza kumwambia kwamba vipi lakini kuhusiana na shemeji huko vizuri, kitu ambacho kilimshangaza sana Dr. Leshani kwamba kuhusiana na shemeji huyo amejulia wapi, amejuaje? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kitaweza kugundua, maana hii ni moja kati ya mbinu ambayo ameiandaa Patricia ili kumweka mtaalam katika mikono mwake asiweze kuchepuka na Keti kule. Kwa kweli ilikuwa ni hivyo basi. Baada ya CHICHI basi kuchukua zile information kule kwa Selina, aliweza kuja moja kwa moja mpaka kwenye kompyuta yake akachomeka. Ndio kama unavyoona hapo, huyu na yeye ni huwa kijijini. Amefika mle basi akaweza kuchomeka ile diski ama ile nanili flash. Baada ya kuchomeka akawa anatazama tazama zile information mbalimbali zilizoko mule. Kuna zingine kweli zilimshangaza, maana huyu na yeye ameshamtamani NELSON. Sasa kuna vitu ambavyo anatakiwa akiviona huko anatamani hata avipunguze ili tu NELSON apunguze mapenzi kule na aanze kumpenda yeye. Kwa situation nzima iliendelea mpaka pale ambapo Tunaona sasa akijaribu kushangaa baadhi ya detail mbalimbali ambazo alikuwa akiziona mle zilikuwa zinampa wakati mgumu sana wa kufikiria mpaka yeye mwenyewe anashindwa kujizuia. Ndo kama unavyoona hivyo. Basi mpenzi mtazamaji, basi baada ya hapo walipogundua kwamba kuna vitu vingine ambavyo ni unique, aliweza kuachana na hiyo taarifa, basi akaweza kuchukua ile flash akaweza kuendelea na ratiba mbalimbali. Lakini Nelson huku aliweza kutoka mle ndani basi ili kwenda kuchukua ile flash, maana ni muda sasa umepita, nataka kuonana na CHICHI ili aweze kujua kwamba je, amefanikiwa kuichukua ile diski ambayo ina detail mbalimbali. Kwa kweli ndo kama unavyoona hivyo, Nelson aliweza kukutana na CHICHI, na baada ya hapo CHICHI basi akampa ile flash. Baada ya kumpa ile flash, Nelson aliweza kuelekea moja kwa moja mpaka kule kwenye nyumba ambako kuna kompyuta yake. Waliweza kuchomeka ile kompyuta na wakaona matukio mbalimbali. Moja kati ya tukio makini ambalo waliona ni moja kati ya magaidi ambao walikuwa wako kwenye Mackenzie's House, ambao ni moja kati ya ma ex soldiers ambao wanahusika katika ujangili mbalimbali, kitu ambacho Eliko alikuwa anakijua. Sasa kwa kweli situation ilikuwa kubwa sana, na kipindi cha Selina basi kiliweza kuishia pale ambapo tunaona Nelson pamoja na Selina, basi mambo yalivyokuwa magumu kule. Kivuli wa Nelson ndo alikuwa akijaribu kuwaweka katika wakati mgumu sana. Tunaona pale ambapo Rebecca pamoja na Selina walipoweka ile kadi kule kwa ajili ya kurekodi matukio mbalimbali, waliweza kumuona anachokifanya, ndo hapo kipindi kimeishia.
Suddenly I